Nikukaribishe katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema kweli nne za maisha. Roho Mtakatifu ni mwaminifu, atakwenda kutufunulia hizo kweli nne katika maisha. Na bila shaka kuna jambo kubwa ambalo litakwenda kubadilisha maisha yako kwa namna tofauti. Ni mimi Mwalimu Peter ninayokaribisha katika kipindi hichi kizuri cha Nuru ya Maisha. Mungu akubariki sana unapoanza kusikiliza kipindi hichi. Kanuni ya kwanza au kweli ya kwanza kwenye maisha ni hii: jifunze kufikiri kabla ya kusema neno. Na maneno utakayosema yatakuwa na thamani na uponyaji mkubwa. Ukisoma kile kitabu cha Kolosai ule mlango wa 4 na mstari wa 6, Biblia inasema hivi: maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi wapasavyo kumjibu kila mtu. Kwa hiyo unapokuwa umejifunza kufikiri kabla ya kuzungumza, maana yake unakuwa unampa nafasi Roho Mtakatifu ya kukupa cha kusema. Kumbuka, Roho Mtakatifu ndiye pekee anayejua neno sahihi la kusema kwa wakati husika. Kwa lugha nyingine, usipojifunza kufikiri kabla ya kusema, ni rahisi sana kusema maneno yako. Na ndio maana wako watu walisema neno likaleta vurugu kwenye familia, likaleta vurugu kwenye taasisi, likaleta vurugu kwenye nchi, kwa sababu walisema bila kujipa nafasi ya kufikiri, kumruhusu Roho Mtakatifu akupe neno sahihi la kusema. Kwa sababu kwenye Wakolosai anatukumbusha maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi wapasavyo. Sasa jinsi tupasavyo, anayejua ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo lazima tumpe nafasi atupe neno la kusema, ili maisha yako yawe na ustawi, na kila mtu atakuwa na kiu ya kutaka kusikia wewe ukizungumza. Maana neno utakalolisema itakuwa na uponyaji, itakuwa na thamani kubwa ya kumvusha mtu kutoka mahali fulani kwenda mahali pengine. Na hilo ndio lengo la Mungu kukupa kinywa, ili utakachosema kiwafae wahitaji. Kweli ya pili inasema hivi: jifunze kukubali kukosolewa au kuonywa, na jifunze kupitia makosa unayofanya katika maisha yako. Hiyo ni hekima au kweli ya pili. Ukisoma kile kitabu cha Mithali 13 na ule mstari wa 18, Biblia inatuambia hivi: umaskini na fedhea zitampata yeye akataaye kurudiwa, bali yeye aangaliaye maonyo ataheshimiwa. Hiyo ni hekima ya Mungu, kwamba umaskini na fedhea zinampata yeye asiyependa kuonywa, asiyependa kujifunza kupitia makosa anayofanya. Hiyo ni hekima ya Mungu. Watu wenye hekima wote wanapenda kuonywa na kukosolewa, kwa sababu ndio njia ambayo Mungu Amechagua kutupa sisi maarifa. Ukiona kwenye maisha yako ukionywa unachukia au unaumia, ujue uko hatarini. Anza kubadilika. Ukiona mtu anakuonya, mshukuru Mungu, kwa sababu huo ndio utaratibu wa Mungu, kuonywa. Ukiona ujifunzi kupitia makosa uliyofanya kwenye maisha yako, ujue unayo shida, kwa sababu sio utaratibu wa Mungu. Makosa yapo, lakini kurudia makosa ndio kitu kibaya. Makosa unatakiwa uyarekebishe, upate shule kupitia makosa unayofanya kwenye maisha yako. Usisahau, unapokubali utaratibu wa Mungu, unaifanya kesho yako kuwa njema. Yakobo 4 ule mstari wa 6 anatukumbusha, asema Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa neema wale walio wanyenyekevu. Kwa hiyo kuna neema ya kukubali kuonywa, kuna neema ya kukubali kujifunza kupitia makosa uliyofanya. Kuna neema, yaani kuna kuwezeshwa na Mungu. Mungu anakuwa anakufurahia. Kwa hiyo utapata kibali machoni pa Mungu kwa sababu umekubali kuonywa na kubadilika. Umekubali kujifunza kupitia makosa uliyofanya kwenye maisha yako. Mungu atakufurahia na utavuka kwenye maisha. Hiyo ni hekima ya pili. Kweli ya tatu au hekima ya tatu kwenye maisha ni hii: jifunze kutumia muda vizuri na Mungu atakufurahia. Ukisoma kile Mhubiri 3:3, Biblia inasema hivi: kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa kila jambo kuna majira yake. Mungu anamaanisha nini? Mungu anamaanisha kwamba kila jambo lina muda wake maalum wa kulifanya, na kila lengo au kusudi lina wakati wake maalum wa kulitekeleza. Kosa ambalo tunalifanya au watu wengi wanalifanya ni kushindwa kupambanua majira na nyakati. Kwa hiyo unaposhindwa kupambanua ile majira na nyakati, sio rahisi kujua wakati hupi sahihi wa kufanya kitu hichi, wakati hupi wa kulitimiza lengo hili. Kwa hiyo unaposhindwa kujua ile majira na nyakati, uwe na uhakika unatumia vibaya muda kwenye maisha yako. Na unapotumia vibaya muda kwenye maisha yako, uwe na uhakika kufanikiwa kwako kunakuwa ni kugumu, kwa sababu umekosa kujua majira na nyakati ya nini kikupasacho kufanya kwenye maisha yako. Tuangalie mfano halisi wa taifa la Israeli. Kile kitabu cha Hagai ukisoma ule mlango wa kwanza, kaanza ule mstari wa pili mpaka ule mstari wa 8. Wana wa Israeli walijikuta wakipanda mbegu nyingi katika wakati ambao walitakiwa kuijenga nyumba ya Bwana. Na mwishowe walijikuta malengo yao hayatimii, kwa kuwa walitazamia vingi vikaja vichache. Yaani mambo yalitokea kinyume na matarajio yao, kwa kuwa hawakupambanua kitu walichotakiwa kukifanya katika wakati husika. Wakati wa kujenga wao wakajikuta wakipanda mbegu. Hivyo ukitumia muda vizuri, kwenye maisha yako, inakusaidia sana kutokupoteza nguvu nyingi kwenye jambo lisilo na faida. Inakusaidia. Lakini unapotumia muda vizuri, inakusaidia kufanya jambo sahihi kwa wakati sahihi kwenye maisha yako. Kwa hiyo ukishaona tu unatumia nguvu nyingi, matokeo kidogo, ujue tatizo liko kwenye matumizi ya muda. Hujui kupambanua majira na nyakati ya kitu gani kikupasacho kufanya. Kwa hiyo ukifanikiwa kujifunza kutumia muda vizuri, uwe na uhakika ustawi wa maisha yako ni garantii, na Mungu atakusaidia. Hekima ya nne au kweli ya nne kwenye maisha ni hii: furaha yako na familia yako isitokane na watu wanasema nini au watu wanawaza nini juu yako au matukio ambayo yatajitokeza kwenye maisha yako. Wapo watu wamekosa furaha kabisa kwenye maisha yao kwa sababu ya eneo fulani kwenye maisha hawakufanikiwa. Inawezekana yuko mtu alifanya mitihani, hakufanya vizuri kwenye mitihani. Kwa hiyo ile hali ya kufanya mitihani vibaya imeondoa furaha kwenye maisha yake. Inawezekana ni binti akapata ujauzito na masomo yakakatishwa, ikaondoa furaha kwenye maisha yake. Inawezekana kabisa umekosa pesa, ikasababisha ukose furaha, au umefukuzwa kazini, ikapelekea ukose furaha. Mungu kwa namna alivyotuumba, alituumba tuishi katika furaha. Kusiwepo na jambo lolote litakaloondoa furaha kwenye maisha yako. Lisiwepo. Lisiwepo. Wapo wanakosa furaha kwa sababu kuna maneno mabaya yalisemwa kwenye maisha yao, au walisingiziwa uongo. Kwa hiyo hiyo inamnyima furaha kwenye maisha yake. Ukisoma kile kitabu cha Wafilipi ule mlango wa 4 na mstari wa 4, Biblia inasema hivi: furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Furaha yako siku zote isitokane na nini watu wanasema. Furaha yako itokane na Bwana. Furaha yako ikitokana na Bwana, uwe na uhakika siku zote utakuwa na furaha. Kumbuka, furaha ya Bwana ndio nguvu zetu. Kwa hiyo siku zote unapokuwa na furaha, ni rahisi sana kumsikia Mungu anachosema. Ni rahisi sana kuona ambayo Mungu anataka uone. Kwa hiyo siku zote shetani atakuwa na furahi akikuona unaishi katika huzuni. Usikubali. Hakikisha furaha yako isitokane na vitu, isitokane na watu wanasema nini, isitokane na matukio uliyofanya kwenye maisha yako. Furaha yako itokane na Mungu. Furaha yako ikitokana na Mungu, uwe na uhakika maisha yako yatakuwa na ustawi. Mungu akubariki sana. Mungu akutunze. Usipungukiwe katika maisha yako. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.